Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 4 2024. Karibu sana kwenye Sport Info. Hizi ni taarifa za kisoka kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Ndicho kitu ambacho nakuletea update mbalimbali ambazo zimetrendi zaidi katika mitandao ya kijamii, na kikubwa zaidi leo ni birthday ya kiungo wa Young Africans Jonas Mkude, ambaye juzi kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns alikiwasha sana na amepokea pongezi nyingi bwana kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram, comment za mastaa mbalimbali wa Bongo hapa, wacheza soka lakini pia hata wacheza mpira wenzake maarufu ambao wamempongeza. Na nitakuletea listi hapa ya wasanii pamoja na wale ambao mastaa wa soka ambao wamempongeza. Pointi ya msingi, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia subscribe kama bado haujagusa button ya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie kwa siku hii ya leo. Sasa fahamu kwamba ubora aliyoonyesha kiungo wa Yanga Jonas Mkude kwenye mchezo wa kwanza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns umewaibua mastaa kibao, huku kiungo wa Simba Chama akitoa ahadi kubwa mwisho wa msimu huu kwa kiungo huyo wa Young Africans Jonas Mkude. Mkude alicheza eneo la kiungo mkabaji akichukua nafasi ya Khalid Aucho ambaye yupo nje ya uwanja kwa muda akiuguza jeraha lake la goti alilolipata kwenye mchezo wa makundi dhidi ya Al Ahly ugenini, timu yake ikikubali kichapo cha bao 1-0. Baada ya mchezo wa juzi, mastaa mbalimbali wanaocheza ligi kuu bara kutoka timu tofauti tofauti wametoa maoni yao kwenye ukurasa wa Instagram wa Mkude wakimpongeza kwa kiwango ambacho wamekionyesha katika mchezo ule dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa wa kwanza ni kiungo wa Simba Sports Club Chama, alienda mbali zaidi na kumwahidi Mkude zawadi kwenye msimu huu pale ambapo tamalizika, huku akimtaka ampe tiketi ya ndege waende wote Lusaka, Zambia baada ya msimu kuisha. Komenti yake kwenye Instagram ameandika hii hapa, anasema: mjomba wangu Mkude, wewe ni hatari. Baada ya msimu kuisha njoo chukue zawadi yako, au unataka tiketi nikupeleke Lusaka kidogo. Mechi nzuri, ameandika Chama bwana, kiungo wa Simba Sports Club huyo, kiungo mshambuliaji, amempongeza Jonas Mkude. Lakini pia kiungo wa Yanga Aucho ameandika hongera kwa mchezo mzuri, umefanya kazi nzuri kiungo, kila jema liwe upande wako. Mwingine ni Salum Abubakar Shwaboy, yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema ilikuwa siku njema kwako, ulifanya kile ambacho bora, daima mambo yaendelee kuwa bora, daima mbele nyuma mwiko, akiandika kauli mbiu au hashtag ya Dar es Salaam Young Africans. Kiungo wa Singida Fountain Gate FC Azizi Andambwile naye ameandika akisema kiungo fundi kwenye majukumu sahihi, alifanya kazi yake aliyoagizwa, hongera kaka mkubwa Jonas Mkude. Ramadhan Chombo Lidondo pia ameandika kiungo nungunungu mzito, ulikuwa bora sana, kazi iendelee. Mshambuliaji wa Yanga pia Kennedy Musonda aliandika nungunungu ulikuwa bora sana, bado dakika nyingine 90 haachwi mtu. Hao ni maoni ambayo yameandikwa kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Jonas Mkude, kama vile ambavyo anatiririka. Kibabage akiandika kiungo cha chini amezaliwa upya kwenye ukurasa wa Jonas Mkude siku hii ya leo. Skudu Makudubela akiandika happiest birthday Mfundini. Jemedari Saidi bin Kazumari akiandika happy birthday kiungo, more years to live brother. Abu Twalib Msheri yeye ameandika enjoy one of the big day uncle, akimaliza hivyo Dickson Job pia akiweza kupongeza mastaa wengi sana ambao wameandika kupitia peji zao za Instagram wakimpongeza Jonas Mkude. Hao ni baadhi ya maoni ya mastaa mbalimbali ambao wameandika kupitia ukurasa wa Instagram. Juzi Jonas Mkude alionyesha kiwango kikubwa sana akiwa na timu yake ya Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns alipopata nafasi, kikosi ambacho kilikuwa na mabadiliko makubwa sana kikimkosa Kwasi Yao, Pacome Zouzoua pamoja na Khalid Aucho. Hivyo upande wa Kwasi Yao alicheza Dickson Job, upande wa Khalid Aucho alicheza Jonas Mkude, Lakini pia Pacome Zouzoua alikuwa nje na timu iliweza kufanya vizuri pia kwa kupata sare ya bila kufungana. Kikosi hiko alianza Diarra, Lomalisa, Jobu, Mwamnyeto, Baka, Mkude mwenyewe pia, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathiri Yaya, Mzize, Aziz Ki na Musonda, na wachezaji wa akiba ni Metacha Mnata, Fredi Kibabage, Mauya, Shwaboy, Farid Musa, Okrah, Skudu Makudubela pamoja na Joseph Gwede. Na stori imekuwa kubwa baada ya Chama kumpongeza Jonas Mkude. Hapa kumekuwa na maoni mengi sana, lakini fahamu kwamba Mkude ni mmoja wa wachezaji ambao wamecheza mara nyingi sana hatua hii ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ndani ya kikosi cha Yanga. Kutokana na msimu uliopita au misimu iliyopita amecheza akiwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ana experience kubwa sana katika michezo ya CAF Champions League hatua kama hizi. Lakini pia maoni ya Chama kwa Mkude si kitu cha ajabu, tunafahamu tu msimu uliopita walikuwa pamoja timu moja, amekaa kwa muda mrefu sana, ni watu wa karibu sana. Kwa hiyo kupongezwa kwa Mkude na Chama sio kitu cha ajabu kama vile baadhi ya mashabiki walivyoandika kupitia kurasa za mitandao ya kijamii, ikionekana kama Simba imefungwa haijafanya vizuri, lakini kama Chama akipongeza upande wa pili kwa kumpongeza Mkude, akimpongeza kwa sababu anacheza klabu ya Dar es Salaam Young Africans. La hasha, hao ni wachezaji mpira na wamekuwa ni watu ambao wana ukaribu siku zote. Tunafahamu walicheza timu moja. Mbali na hapo, wachezaji mpira siku zote ni familia moja, kwa sababu leo wanaweza wasiwe pamoja, kesho wakakutana kwenye timu nyingine wakiwa pamoja. So tunaona mahusiano mazuri. Kwa hiyo hili wala si jambo baya kwa mashabiki wa soka kama vile ambavyo wao wanafikiria. Niachie maoni yako kwa kiwango ambacho amekionyesha Jonas Mkude ndani ya timu yake ya Dar es Salaam Young Africans, unampa asilimia ngapi? Lakini je, anapaswa kudeserve kucheza mechi ijayo nchini Afrika Kusini? Apewe nafasi za kuonyesha uwezo wake kwa mara nyingine tena dhidi ya Mamelodi Sundowns? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, lakini pia niandikie comment yako kumuishi birthday Jonas Gerard Mkude. Hii hapa ni J&R Mtita TV, udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni pale, Big Shangu ndani ya shele ya Camel Oil Kigamboni na Kibada Shule Kigamboni. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 usiku saluni zinakuwa wazi. Tunafanya huduma mbalimbali kwa bei nafuu tu. Tunanyoa na kuosha nywele kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Tunatoa huduma za scrub, facial, manicure, black, wave, steamer na huduma nyingi sana. Ukurasa wetu wa Instagram tunapatikana kwa jina moja la @officialjrmtita_unisex, J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.